Ipo stori ya mzee mmoja hivi ambaye alikuwa anamshawishi mtoto wake ili amwe mke wa marehemu kaka yake ili tu huyu mwanamke asiolewe na mwanaume mwingine, kisha mali za marehemu mtoto wake zikachukuliwa na mwamba mwingine. Mwanamke huyu baada ya kugundua huu mpango akaamua kufanya hivi. Yoko na stori gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Ni katika nyumba ya kifahari sana ambayo ipo Nigeria, na hapa tunamwona mwamba ambaye anaitwa Kenny akiwa anacheza na bidada mmoja hivi ambaye anaitwa Eka. Eka anamtania Kenny kwa maana ameona kwa mzee baba amelike picha ya binti mmoja hivi mtandaoni, hivyo bidada anamtania Kenny kutokana na hili tukio. Mfanyakazi wa ndani wa hii nyumba ambaye anaitwa Uche, yeye anawashangaa tu. Bidada anajiuliza mbona hawa ni watu wazima ila wanafanya mambo ya kitoto. Uche akawatazama sana, kisha baada hapa bidada akapotezea, alafu akaenda chumbani kwa bosi wao. Na hapa Uche anamwambia Chief chakula kipo tayari, hivyo aende akale. Chief akamwelewa Uche, kisha mzee baba akamuuliza Uche ni nani ambaye yupo nyumbani. Uche akamwambia Chief Kenny pamoja na mke kaka yake wote wapo na wamba wanacheza michezo ya ajabu kama kawaida yao. Chief baada ya kusikia hivi, mzee baba akashangaa kinoma, ila mzee baba akapotezea na akamwambia Uche atangulie na muda sio mrefu na yeye atakuja. Uche akamwelewa Chief, kisha baada hapa bidada akaondoka zake. Sasa baada ya muda tunamwona Chief na kina Kenny wakiwa hapo mezani wanapata chakula. Chief anamwambia Kenny ofisi yake ipo tayari kwenye kampuni, hivyo muda wote ambao atakuwa tayari kwa ajili ya kurithi nafasi ya Taiwo basi aende ofisini. Huyu Taiwo ni kaka yake na Kenny. Eka baada ya kusikia hivi, bidada akamwambia Chief Kenny yupo vizuri sana kwenye masuala ya account, hivyo bidada anamwomba Chief asimbadilishe kitengo mzee baba, kwa maana hata kipindi ambacho Taiwo alikuwa hai Kenny alikuwa anasaidia kwenye masuala ya account. Hivyo hapa tunagundua kakake na Kenny ambaye alikuwa mume wa Eka, mzee baba alishafariki. Hivyo huyo mzee anamtaka Kenny arithi nafasi ya kaka yake kule kwenye kampuni. Mzee huyu alikuwa anamkubali sana Taiwo kwa maana mwamba alikuwa ni mnoma sana kwenye kuendesha kampuni, na kila kazi ambayo baba yake alikuwa anampatia basi mwamba alikuwa anaifanya bila kuuliza maswali. Sasa wamba akiwa wapo bize wanaongea mambo ya serious. Uche akamsogelea Kenny na anamwambia amemtengenezea juice tamu sana. Kenny akamshukuru Uche. Uche yeye na anamkubali Kenny na yupo tayari kufanya jambo lolote ili tu awe kwenye mahusiano na mjomba Kenny. Upande mwingine huku tunamwona mwamba ambaye anaitwa Ejike. Mjomba yupo jikoni anatafuta chakula, lakini huku hakuna chakula chochote na jiko akalikuta ni chafu sana. Ejike akashangaa sana ya mazingira. Kisha baada hapa mzee baba akaenda sitting room na huku anamkuta mke wake ambaye anaitwa Bisola akiwa bize na simu yake. Ejike akamwambia Bisola yeye anahisi njaa na pia kule jikoni ni pachafu sana. Bisola akamwambia Ejike kama jiko amelikuta ni chafu basi angelisafisha, na pia kama anahisi njaa jiko liko pale, hivyo akajipikie. Bidada anamwambia Ejike yeye sio mfanyakazi wake, na hata bidada anamwambia Ejike hajampatia hela chakula. Ejike akamwambia Bisola aliangalia kule jikoni na akaziona tambi, hivyo bidada alikuwa na uwezo wa kuzipika zile tambi. Sasa kwenye stori za wawili tunagundua kwa Ejike alikuwa na kazi nzuri sana, ila mzee baba alifukuzwa, na baada ya kufukuzwa kazi ndio mke wake akaanza kumfanyia hivi vimbwanga. Bisola anamsitu Ejike atafute kibunda kwa namna yeyote ile, hata kama kuza figo auze tu. Bidada akatema shombo za kutosha, kisha baada hapa yeye akaondoka zake. Ejike yeye na anamshangaa tu mke wake. Mwamba anasema hajamaliza hata mwezi mmoja tangu afukuzwe kazi, lakini mambo yameshaanza kuwa mazito. Siku nyingine tena tunamwona Eka akiyupo na rafiki yake ambaye anaitwa Praise. Mabinti hawa wanapiga story tena wakiwa na furaha kubwa kabisa. Sasa muda huu huu tunamwona Kenny na yeye ndo narudi nyumbani. Praise alipomwona Kenny akamsalimia, na mjomba Kenny na yeye akajibu vizuri kabisa. Praise akamwambia Kenny aje kae hapa ili wapige story, lakini Kenny akasema kwa sasa yuko busy sana, hivyo hataweza kukaa hapa. Eka Akamwambia Praise, Kenny anadanganya tu, mzee baba hayuko bizo la nini. Mjomba neno akimbia. Mzee baba kila anapomuona Praise basi huwa anaishiwa nguvu. Mjomba akawaga, kisha baada hapa yeye akaondoka zake. Eka anamwambia Praise shemeji yake na anampenda sana, kwa maana kila mara anapomuona Praise basi mzee baba anakuwa naibu kinoma. Pia Eka anamwambia Praise anafahamu kabisa kwa Praise na yeye anampenda Kenny, ni vile tu wamba bado jambiana. Praise anamwambia Eka Kenny ni mieyusho tu, hata kipindi ambacho kaka yake alikuwa bado yupo hai. Eka baada ya kusikia jina la marehemu mume wake, bidada akashtuka kinoma, ila Praise akamtuliza. Kenny anaonekana yupo chumbani, mzee baba yuko bize na kazi, ila Uche anakuja hapa na bidada anamwambia Kenny anafahamu kabisa kwa mjomba atakuwa amechoka sana kutokana na majukumu yake mapya, na ndio maana amemletea supu ambayo itamwongezea nguvu. Kenny akamshukuru Uche, kisha mzee baba akaanza kuichapa hii supu. Uche yeye yuko bize na Kenny na hata hapa anamfanyia massage. Bidada yupo tayari kufanya jambo lolote ili tu awe na Kenny. Na baada ya hapa Uche akatoka nje na hata bidada anaonekana ni ana furaha kinoma. Mlinzi akamuuliza Uche ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa maana ana furaha kinoma. Uche akamwambia huyu mlinzi siku sio nyingi yeye atakuwa mama mwenye nyumba. Mlinzi baada ya kusikia hivi, mjomba akacheka sana na hata anamwambia Uche hiyo ndoto yake haiwezi kutimia, kwa maana Kenny hawezi kumchagua yeye. Wakati huko nje mzee baba ashona mabinti ambao ni wakali kinoma kumzidi hata huyu Uche. Uche yeye anajipiga pande tu. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Kenny akamkuta Eka akiwa analia. Mjomba akamsogelea kisha akamtuliza, alafu akamuuliza analia nini. Eka akamwambia Kenny huu ni mwezi ambao wakina Kenny wamezaliwa na pia imeshapita miaka 3 tangia ampoteze mume wake, hivyo leo bidada amemkumbuka marehemu mume wake na hata anasema anahisi kama ile tukio limetokea jana tu. Kenny akamwambia Eka hata yeye amemiss marehemu kaka yake, na hapa Wamba wakaanza kubembelezana. Sasa Wamba akiwa analiwazana, Uche akaja hapa na bidada anamuuliza Kenny angependa kula chakula gani. Kenny akamtajia Uche. Uche akamuuliza Eka swali hilo hilo na Eka akamjibu. Kisha baada hapa Uche akaondoka zake. Upande mwingine huku Bisola anamkuta Ejike akiwa anakagua simu yake. Hapa bidada akapagawa kinoma. Ejike akamuuliza Bisola, Sukari ni nani? Huyu Sukari si Eliudi kweli huyu? Bisola akasema huyu Sukari ni mjomba wake. Ejike akamuuliza Bisola tangia lini mjomba wake ameanza kumuita Sukari? Bisola anamwambia Ejike anakuza mambo tu. Ejike akaona sio kesi, mwamba anasema anataka hii namba ya mjomba wake na Bisola. Bisola akamuuliza Ejike hiyo namba anaitaka ya nini? Ejike akamwambia Bisola kipindi ambacho alikuwa na kibunda hawa jomba zake na Bisola walikuwa wanamtafuta, hivyo na yeye anataka hii namba ila watafute. Bisola kutaka kabisa haya mambo yawe mazito, hivyo bidada akachukua simu yake kisha akaondoka. Ejike na yeye akamfuata Bisola na huko nje akakuta gari ambayo ilikuwa inamsubiria Bisola. Ejike akamuuliza Bisola ile gari ni ya nani? Bisola akasema ile ni Uber ambayo amerequest. Ejike akamwambia Bisola asimuone kama mtoto, kwa maana tangia lini Benz imeanza kutumika kama Uber. Bisola kama kawaida, bidada hakutaka maneno mengi wala nini. Bidada akaenda kupanda kwenye hiyo gari. Ejike akaumia sana, ila mzee baba akaona sio kesi. Mwamba akarudi ndani kisha akampigia simu shangazi yake na Bisola, na hapa anamwambia huyu shangazi kuna mwanaume ambaye amekuja kumchukua Bisola. Hivyo mwamba anamwambia huyu shangazi akifanikiwa kuongea na Bisola basi amwambie asirudi tena hapa nyumbani kwake, kwa maana tayari wameshaachana. Na mjomba baada ya kumaliza kuongea akakata simu. Okay, sawa. Siku nyingine tena tunamwona Eka akaongea na Praise kwenye simu, na hapa mabinti hawa wanakubaliana kukutana sehemu. Praise anamsitiza Eka asimwangushe, kwa maana kila akikubaliana bidada huwa atokei. Eka akamhakikishia Praise kwani lazima ataenda, kwa maana hata yeye amechoka kukaa ndani. Praise akamwelewa Eka. Eka akakata simu kisha akamwita Uche na panamwambia akamwambia dereva andae gari kwa maana muda sio mrefu atatoka. Uche akamwambia Eka dereva aliacha kazi kwa maana alipata kazi nyingine na tena huko dau lilikuwa kubwa zaidi. Eka baada ya kusikia hivi bidada akashangaa kinoma, kwa maana huyo dereva hakumpatia taarifa yoyote. Mjomba ameondoka kimya kimya kama jemo. Uche baada ya kumaliza kutoa hii taarifa yeye akaondoka zake. Eka yeye anajiuliza afanye nini, kwa maana asipoenda Praise atamaindi. Hapa bidada akampiga simu Praise na kumwelezea kila kitu kwa dereva wake Ameacha kazi, hivyo hataweza kwenda. Praise akamwelewa rafiki yake. Siku nyingine tena tunamwona Eka yupo na Kenny, na bidada anamuuliza Kenny ana mpango gani wa siku yake ya kuzaliwa. Kenny akasema hana mpango wote, kwa maana hiyo siku kaka yake alifariki. Eka anasema hiyo siku mume wake alienda kwenye kikao na wakati akiwa anarudi akapata ajali na pale pale akafariki. Wajomba akiwa bado anazungumza, Praise anaingia hapa. Bidada anasalimiana na Eka huku akiwa anamlaumu kwa maana jana amemwangusha. Eka yeye anaomba msamaha tu. Mjomba Kenny anawachora na kama kawaida mzee baba anaona aibu. Praise akamsalimia Kenny na mjomba akaitikia. Kisha baada hapa Kenny akamuuliza Eka kama jana hakufanikiwa kutoka. Eka akasema hakufanikiwa kutoka kwa maana dereva wake ameacha kazi. Kenny akamwambia Eka itambidi ajifunze kuendesha gari, lakini Eka akalikataa hili swala. Bidada anasema bado anauoga kutokana na tukio ambalo lilitokea, hivyo bidada hana ujasiri wa kukaa kwenye steering. Eka anamwomba Praise amsaidie kumtafutia dereva mpya. Praise akakubali. Eka akamwambia kina Praise waende kwenye mgahawa mpya ambao umefunguliwa siku sio nyingi ili wakaonje chakula chao. Praise akakubali. Eka akainuka ili akajiandae. Hivyo hapa akabakia Kenny pamoja na Praise. Kenny yeye ni naibu kinoma, na mjomba akasema na yeye anaenda chumbani ili akajiandae. Mzee baba akainuka, kisha baada hapa akaenda chumbani, na baada ya Wamba kumaliza kujiandaa, wajomba akaenda kwenye gari kisha wakapanda, alafu wakasepa zao. Uche yeye anawatazama tu. Bidada anajiambia bado hajamaliza kudili na Eka, na sasa Praise ameingia. Hivyo sasa ana maadui wawili ambao inabidi adili nao, kwa maana asipokuwa makini Praise atamchukua Kenny wakati yeye ndio anamtaka. Upande mwingine huku tunamwona Ejike akiyupo na rafiki yake ambaye anaitwa Joe. Ejike anamwambia Joe maisha yake ni magumu sana, hivyo mzee baba anamwomba Joe amsaidie kutafuta kazi. Joe akamwambia Ejike mpo wake alimwambia kwa kuna binti ambaye anahitaji dereva, hivyo mzee baba anamuuliza Ejike kama anaweza kuwa dereva. Ejike akasema hiyo kazi anaiweza, hivyo yupo tayari kufanya hiyo kazi. Joe akashangaa kinoma, kwa maana Ejike ana elimu ya kutosha, ila mzee baba hachagui kazi. Hapa Joe akampigia simu Praise na kumuuliza kama hiyo kazi ipo. Praise akasema bado ipo, ila bidada akamwambia Joe ngoja kwanza aongee na musika. Joe akamwelewa Praise, kisha baada hapa mzee baba akakata simu na taarifa akampatia Ejike. Ejike baada ya kusikia hivi mzee baba akafurahia kinoma, na hata hapa anamshukuru Joe kwa maana amemsaidia. Joe akamwelewa Ejike, kisha mwamba akamuuliza Ejike mke wake anaendeleaje. Ejike akamwambia Joe walikuwa na furaha tu, lakini mzee baba ameleta mada za ajabu. Mwamba anamwambia Joe yataki kabisa kumwongelea mke wake. Joe akamwelewa Ejike, kisha wamba wakaendelea kusherekea, na hata sikupita siku nyingi wala nini, Ejike akaenda nyumbani kwa kina Eka, na hapa mwamba anaonekana anafanyiwa interview. Eka akamuuliza maswali Ejike na mzee baba akajibu vizuri kabisa. Eka akamwambia Ejike kwa sasa aende, ila watampigia simu ili kumtaarifu kama amepata kazi, kwa maana kuna watu wengine ambao inawabidi wafanyie interview. Ejike akamwelewa Eka, kisha mzee baba akaaga, alafu yeye akaondoka zake. Na Ejike alipotoka tu, Eka akamuuliza Kenny anamwonaje Ejike. Kenny akasema yeye hajampenda, ila Eka akamwambia Ejike yeye amempenda. Siku nyingine tena tunamwona Kenny na Eka wakiwa wanatoka, na hapa Wamba wanakutana na Chief. Chief akauliza kina Eka wanaelekea wapi. Wamba akamwambia Chief wanatoka auti. Chief akaelewa. Kisha baada hapa Kenny pamoja na Eka wakaondoka. Chief anawatazama Wamba kwa jicho fulani hivi, mjomba ana mashaka nao. Upande mwingine huku tunamwona Ejike akiwa anajiandaa ili aende kazini, lakini muda huu huu Bisola anaingia hapa. Ejike alipomwona Bisola akashangaa kinoma, kisha akamuuliza bidada amekuja kufanya nini. Bisola akamwambia Ejike amempigia sana lakini simu zake hazitoki. Hivyo bidada anamwambia Ejike ana uhakika kabisa kwa mzee baba atakuwa amembloku. Pia Bisola anamwambia Ejike alikuwa amelazwa. Ejike akapotezea hii mada na mzee baba anamwambia Bisola yeye anaenda kazini. Bisola baada kusikia kwa Ejike amepata kazi, bidada akashangaa kinoma, kisha akamuuliza Ejike ni kazi gani hiyo. Ejike akamwambia Bisola hatakiwi kuijua. Pia mjomba anamuuliza Bisola kama shangazi yake hajampatia ujumbe ambao alimwachia au hata shangazi yake alidhania kwa mwamba alikuwa anatania. Bisola yeye anachukulia simple tu, na hata anamwambia Ejike akirudi atamkuta. Ejike akamwambia Bisola yeye amesha move on, hivyo mzee baba anamtaka na Bisola na yeye a move on. Bisola yeye ni ajali hata kidogo. Ejike Akamwambia Bisola yeye anaondoka, ila akirudi asimkute hapa. Kisha mzee baba baada ya kumaliza kuongea yeye akaondoka zake. Bisola anasema yeye aondoke na mjomba akirudi atamkuta hapa. Ejike akaenda nyumbani kwa kina Eka na hapa anamwambia mlinzi amekuja kumwona Eka. Mlinzi akamuuliza Ejike kama yeye ndo dereva mpya. Ejike akasema ndo yeye. Mlinzi akamkaribisha ndani na hata anamtania kabisa kwa mzee baba anafanya kazi ya dereva, ila amevaa vizuri sana kama mtu ambaye anafanya kazi benki. Mlinzi akaenda ndani ili kuwaita mabosi wake, lakini muda huu huu Uche akaja hapa na bidada ana akti kama yeye ndo bosi mwenye hii nyumba. Bidada akamzingua sana Ejike, ila mlinzi akaja hapa na kumtuliza Uche. Uche akaingia zake ndani. Mlinzi akaomba msamaha kwa Ejike kwa vitu vyote ambavyo amefanyiwa na Uche. Kisha baada hapa mzee baba akasema yeye anaenda kuendelea na kazi na muda sio mrefu Ejike atasikilizwa. Na baada ya mlinzi kumaliza kuongea, mzee baba akaondoka zake. Uche akampeleka taarifa Eka kwa dereva wake ameshafika. Eka akamwelewa Uche. Kisha baada hapa bidada akatoka nje na safari ya kwenda kazini ikaanza. Sasa Ejike akiwa biza na kazi yake, simu yake ikaanza kuita, lakini mjomba ni hataki kupokea kwa maana mtu ambaye anampigia ni Bisola. Eka akamwambia Ejike apokee hiyo simu, lakini Ejike akamwambia Eka hii simu sio muhimu. Eka akamwelewa Ejike ila akamwambia aiweke silence. Ejike akakubali, kisha mzee baba akaiweka silence. Sasa huku nyumbani Chief amemwita Kenny ili wazungumze. Kenny akamtii baba yake, kisha mzee baba akakaa chini, alafu wakaanza kuzungumza. Mzee huyu anamwambia Kenny, kwa tamaduni za Kiafrika, endapo mwanaume akifariki, basi kaka yake anatakiwa kurithi kila kitu ambacho alikiacha. Mzee huyu anasema na hiyo ndo tamaduni ya Kiafrika. Lakini mzee baba anamwambia Kenny, yana kaka yake hawakuwa ndugu tu, bali walikuwa mapacha, hivyo kesi yao ni nzito zaidi, kwa maana wao ni kama mtu mmoja. Kenny akamuuliza baba yake ni mali gani hiyo ambayo anatakiwa kuirithi. Huyu mzee akamwambia Kenny kila kitu, tena special mke wake. Kenny baada ya kusikia hivi, mzee baba akashangaa kinoma, kisha akasema yeye hawezi kumrithi mke wa kaka yake. Mzee huyu akamwambia Kenny asiwe mjinga, kwani hiyo ndo tamaduni ya Kiafrika na hicho ndio kitu ambacho yeye anakitaka. Mzee huyu anasema Eka hawezi kuja tu kwenye hii familia kisha akarithi kila kitu ambacho Taiwo alikiacha, alafu akaenda kuolewa na mwanaume mwingine na akaanza kutumia hizi mali ambazo mtoto wake aliziacha. Kenny anamwambia Chief, licha hayo yote Eka ni kama dada yake. Huyu mzee akamwambia Kenny aache kujidanganya, Eka sio dada yake. Kenny yeye ni anamshangaa tu baba yake. Huyu mzee akamwambia Kenny hili sio ombi bali ni amri, na mwamba anatakiwa kufanya kwa ajili ya hii familia yao. Kenny baada ya kusikia hii taarifa, mzee baba akapagawa kinoma, ila ndo hivyo, hana la kufanya. Muda huu huu Eka anaingia hapa na kuwasalimia. Pia bidada anashangaa kwa maana kujua kabisa kwa Kenny yupo nyumbani, lakini kutokana na sura za Hawamba, Eka akajua kabisa kwa hapa hali si shwari, hivyo bidada akaondoka zake. Upande mwingine huku tunamwona Ejike na yeye ndo anarudi nyumbani, na mzee baba anashangaa kumkuta Bisola bado yupo. Mzee baba anamwambia Bisola asubuhi alimwambia akirudi nyumbani asimkute, hivyo mwamba anamuuliza Bisola anafanya nini hapa. Bisola yeye anamshangaa Ejike kwa maana ana kiburi sana, hivyo anamuuliza ni kazi gani ambayo anaifanya. Ejike akamwambia Bisola kazi ambayo ameipata ni udereva. Bisola baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa kinoma, kwa maana anafahamu kabisa kwa Ejike ana elimu ya kutosha, hivyo anajiuliza ni kwa nini Ejike amechagua hii kazi. Bidada akajua kabisa kwa umaskini upo pale pale, hivyo akamwambia Ejike hata yeye hataweza kuvumilia, hivyo wamba wakaachana na Bisola akaondoka zake. Siku hii baadaye Eka akaenda chumbani kwa Kenny na hapa bidada anamuuliza Kenny kama ana shida yoyote na baba yake. Kenny akasema hawana shida yoyote na walikuwa wanazungumza mazungumzo ya ofisi. Eka akamwelewa Kenny na hata hapa akamtania na akamfanya mzee baba akasmile kabisa. Kisha baada ya hapa Eka akaondoka zake. Eka anamchukulia Kenny kama mdogo wake, lakini mzee baba amepatiwa kazi ngumu sana na baba yake na Eka yajui kitu chochote. Siku iliyofuatia Praise akaja kumtembelea Eka na hapa mabinti hawa wanazungumza. Eka anamwambia Praise siku ya kumbukumbu ya marehemu mume wake imekaribia kufika. Praise akasema anakumbuka vizuri kabisa. Eka akamwambia Praise anadhania yupo tayari kwa ajili ya kudate tena. Praise baada ya kusikia hivi, bidada akafurahia kinoma kwa maana rafiki yake amesha move on. Lakini bidada anamuuliza Eka ni Nani huyo ambaye ameuteka moyo wake? Eka akasema bado hajampata. Praise akamwambia Eka atamfuatilia na uhakika kabisa atamjua huyo mtu. Mabinti hawa wanataniana tu. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, Chief akamwita tena kijana wake na hapa anamuuliza amefikia wapi. Kenny akamwambia Chief bado anajaribisha. Pia mzee baba anasema hana hisia zozote na Eka na hata anamchukulia Eka kama dada yake. Chief akamwambia Kenny yeye ni mzembe sana na kama mambo yangebadilika alafu Kenny ndo akawa amefariki alafu Taiwo akawa hai, basi angefanikisha hili jukumu bila kujali hisia zake. Hivyo kutokana na maneno ya mzee tunagundua kwa mwamba alitamani sana Kenny angefariki na Taiwo ndo angekuwa hai. Mzee baba akamwambia Kenny kabla ya kumbukumbu ya Taiwo basi inambidi awe ameshamfanya Eka kuwa mke wake, la sivyo atapoteza kila kitu. Kenny baada ya kusikia hivi, mzee baba akashangaa kinoma na hata hapa anajiuliza afanye nini. Chief baada ya kumaliza kuongea, mzee baba akainuka, alafu yeye akasepa zake. Uche akaja hapa na supu na bidada anamwambia Kenny amemwandalia supu ambayo itamliwaza, lakini Kenny yeye ni ana stress kinoma na hata hapa akamzingua Uche. Baadaye Kenny akaenda chumbani kwa Eka na huku mzee baba akarusha kamba. Kumbe Eka na yeye alikuwa na hisia na Kenny, hivyo wawili hawa wakaanzisha mahusiano, lakini Uche akaja hapa na kuambia kwa watakiwi kuwa na mahusiano. Sasa kumbe hii ni ndoto ambayo Kenny alikuwa anaiota. Mzee baba akashtuka kinoma na hapa akadhania kwa hii ndoto yake itakuwa na uhalisia, hivyo kesho yake mapema kabisa mwamba akaenda kwa Eka na kurusha kamba, ila Eka akachukulia kama huu ni utani. Bidada anamwambia Kenny haya maneno ni mazuri sana, hivyo asiogope, aende kwa Praise na akamwelezee, na uhakika kabisa Praise atamwelewa. Kenny akaishiwa nguvu kabisa na mzee baba kila akitaka kujielezea Eka anamtuliza. Bidada akamwaga Kenny, kisha baada hapa yeye akaondoka zake. Eka akapanda kwenye gari na safari kwenda kazini ikaanza. Na hapa Eka anampigisha stori Ejike. Bidada anamwambia Ejike anafanya kazi ya kuendesha gari ionekane rahisi sana. Ejike akamwambia Eka kuendesha gari ni rahisi sana. Eka akasema sio kwake, kwa maana kila akishika steering wa gari basi kifua chake kinakaza sana, kana kwamba kuna kitu kibaya ambacho kinaenda kutokea. Ejike akamwambia Eka kuendesha gari ni kazi rahisi sana, lakini woga ndio kitu ambacho kinafanya hii kazi ionekane ni ngumu. Eka akamwelewa Ejike, kisha bidada akamuuliza Ejike kama anaweza kumfundisha. Ejike akakubali. Kisha baada hapa Eka akapanda upande wa dereva na bidada akaanza kufundishwa kuendesha gari. Ejike yeye anamsifia Eka kwa bidada ni ana akili sana, kwa maana ameweza kumasta kiurahisi. Na kuanzia hapa ukaribu wa Eka pamoja na Ejike ukaongezeka na Tawamba akanawasiliana kabisa. Sasa Eka akiwa bize na simu yake, Kenny akaja hapa na mjomba kama kawaida akaendelea kurusha nyavu. Eka anamshangaa tu Kenny na hata anampima joto lake, usijekuta ameshapatwa na kichaa. Kenny anamwambia Eka anajua kabisa kwa bidada anampenda kama alivyokuwa anampenda kaka yake, lakini Eka akalikataa hili na hata anamwambia Kenny yana kaka yake ni watu wawili tofauti, hivyo bidada anamtaka Kenny aondoke chumbani kwake. Kenny akamwambia Eka anamiliki kila kitu ambacho kilikuwa ni cha kaka yake, hivyo hata Eka yeye anammiliki. Eka baada ya kusikia hivi, bidada akapagawa kinoma, kisha akamfukuza Kenny hapa chumbani kwake. Kenny akamtazama Eka kwa jicho fulani hivi, kisha baada hapa yeye akaondoka zake. Eka yeye na anashangaa tu, bidada anajiuliza nini kinaendelea. Siku iliyofuatia asubuhi na mapema kabisa, Chief akamuuliza Kenny amefikia wapi kwenye lile swala lao. Kenny akamwambia Chief Eka amekataa na hata bidada amemind kabisa. Chief akaanza kumlaumu Kenny kwa maana mzee baba alitaka kutumia nguvu wakati yeye alimtuma akamshawishi Eka na Eka aanze kumpenda, alafu baada ya hapo ndio amoe, lakini mzee baba ameenda kutumia nguvu. Chief akamlaumu sana Kenny. Kenny yeye anajiuliza afanye nini ili tu baba yake afurahie, kwa maana kila kitu ambacho anakifanya baba yake afurahii kabisa. Sasa huku nje Ejike anaonekana ameshamsubiria sana bosi wake na mpaka sasa Eka hajatoka, wakati kuna sehemu ambayo walikubaliana kwenda. Mjomba akaona sio kesi, acha mpige simu na muulize nini kinaendelea. Hivyo mzee baba akachukua tambo lake kisha akampigia Eka. Eka akamwambia Ejike amwambie Uche ampeleke chumbani kwake. Ejike akakubali. Kisha baada ya muda mzee baba akapelekwa chumbani kwa Eka na huku Ejike akamkuta Eka akiwa analia. Hivyo mzee baba akamuuliza bosi wake nini kimempata. Eka akamwelezea Ejike mkasa wake, lakini Lakini bidada kusema kabisa usiku ya tukio. Ejike baada ya kusikia hii habari, mzee baba akamtuliza Eka na hapa anampatia ushauri. Eka akamwelewa Ejike na bidada ameshaanza kuvutiwa na Ejike. Hapa bidada akataka kupata lita, ila yeye mwenyewe akajishtukia. Ejike yeye ni anachekacheka tu. Siku hii baadaye Eka akampigia simu Ejike. Ejike anamwambia Eka kesho wataendelea na mafunzo dereva. Eka akamwelewa Ejike na anasema anatamani sana kumuona. Sasa bidada akiwa bize na simu, Kenny akaja hapa na mzee baba anamuuliza Eka anaongea na nani? Mzee baba anamwambia Eka anawasaliti wote, yeye pamoja na kaka yake. Eka akamwambia Kenny sasa hivi ameshaanza kuchanganyikiwa. Pia bidada anamonya Kenny asirudie tena kuingia chumbani kwake bila kupiga hodi. Uche yeye alikuwa nje, hivyo bidada ameshasikia kila kitu. Eka akainuka kitandani kisha akafungua mlango, alafu akamtaka Kenny ondoke. Kenny akaondoka na mjomba alipotoka nje tu akakutana na Uche. Uche akamwambia Kenny aache kumsumbua mke wa marehemu kaka yake, wakati wanawake ni wengi sana kama yeye. Bidada anajipigia pande, ila Kenny akamkataa. Siku iliyofuatia Ejike akatoka na Eka. Kenny aliona hivyo, mzee baba akaanza kufuatilia. Eka pamoja na Ejike wakaenda sehemu, na pa Ejike anajirushia kamba, lakini muda huu huu Kenny akawafuata na mzee baba akaleta fujo za kutosha, ila Eka akamulia huu ugomvi, kisha yeye akaondoka na Ejike. Wamba akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Ejike, na pa Eka akamwelezea vizuri kabisa Ejike kuhusu hii story yake. Siku ile bidada alikuwa na ficha ficha, ila leo akaelezea kwa kina. Ejike akamshauri Eka ile swala akaliripoti kwa chief, kwa maana Kenny ni mtoto wa chief, hivyo chief ana uwezo wa kumdhibiti Kenny. Eka akamwelewa Ejike na tabidada akaahidi kwa tenda kumwelezea chief. Kenny anaonekana tayari ameshafika nyumbani na mzee baba anampigia Eka, lakini namba ya Eka haipatikani. Mzee baba anaonekana ni amevurugwa kinoma. Uche akamfuata na kama kawaida bidada analeta miyeyusho. Kenny yeye ni amevurugwa kinoma, hivyo akamtolea uvivu. Muda huu huu Eka anaingia hapa. Kenny akamuuliza Eka ametokea wapi na ni kwa nini kila akimpigia mpati. Eka akamwambia Kenny amembloku. Kenny baada ya kusikia kuwa ameblokiwa, mzee baba akaanza kurusha maneno, ila Eka akampotezea. Kisha baada hapa bidada akenda kwa chief na kumwelezea kila kitu ambacho Kenny anamfanyia. Bidada ni ajui kabisa kwa huyo ndo master plan wa huu mchezo. Chief akamwambia Eka yeye haoni shida yoyote kwenye hili swala. Eka baada ya kusikia hivi, bidada akajua moja kwa moja kwa zile sio akili za Kenny, bali chief ndiye amemfanya awe vile. Chief akamwambia Eka endapo asipokubali kuolewa na Kenny, basi watamnyang'anya kila kitu ambacho Taiwo alikiacha, na hata akiwapeleka mahakamani hawezi kushinda, kwa maana hakuna mtu yeyote ambaye alifanikiwa kumshinda chief. Mzee baba ni anatamba tu. Eka akarudi kwa Ejike na hapa akamwelezea kila kitu ambacho chief amemwambia. Eka anasema amegundua kwa master plan wa huu mchezo sio Kenny bali ni chief. Bidada anasema hataki kabisa kuolewa na Kenny, lakini pia hataki kupoteza mali ambazo zilikuwa za mume wake. Hivyo bidada anajiuliza afanye nini. Ejike akamshauri Eka hili swala walipeleke mahakamani. Eka akamwambia Ejike hawatoweza kushinda kwa maana chief hajawahi kushindwa. Ejike akamuuliza Eka wafanye nini sasa. Eka akamwambia Ejike inabidi waongee na Kenny na wamshawishi, na ndapo Kenny akiwaelewa basi chief hawezi kufanya kitu chochote. Ejike akamwelewa Eka, na baada ya siku kadhaa kupita, Ejike akaenda ofisini kwa Kenny na Pawamba kakaa chini na kuzungumza vizuri kabisa. Ejike anamwambia Kenny yeye anafahamu kabisa kwa mzee baba anamchukulia Eka kama dada yake, na pia hili swala la Kenny kutaka kumuoa Eka na amelazimishwa na baba yake. Kenny akathibitisha hili na mwamba anasema yeye anampenda Praise, ila Eka anamchukulia kama dada yake. Ejike akamwelewa Kenny kisha akamtaka akaongee na baba yake. Kenny akakubali, ila mwamba akamwomba Ejike amsaidie kuongea na Praise. Ejike akamwahidi Kenny kuwa atafanya jambo. Hivyo sasa Ejike pamoja na Kenny wameshaungana. Sasa baadaye kabisa tunamwona Kenny ndo anarudi nyumbani. Mzee baba alipoingia tu, Chief akamuuliza kama ameshaongea na Eka. Kenny akasema hajaongea naye. Chief akamwambia Kenny yeye ni kijana mjinga sana, kwa maana amempatia kazi ndogo tu ila imeshamshinda. Leo Kenny Akashindwa kuvumilia kabisa. Mzee baba akamsogelea Chief alafu akamwambia yeye sio Taiwo bali yeye ni Kenny na siku zote atabakia kuwa Kenny. Kenny anamwambia Chief anafahamu kabisa kwa yeye sio mtoto ambaye Chief anampenda, na mzee baba amekuwa akiwaforce kufanya mambo mpaka akasababisha kifo cha Taiwo. Mzee huyu baada ya kusikia haya maneno akashangaa kinoma. Kenny akamwambia Chief alikuwa anajua kabisa kweli siku ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Taiwo, ila bado akamtaka ende ofisini ili akafanye kikao. Wakati hicho kikao kilikuwa kinaweza kusubiria na kikafanyika siku nyingine, ila yeye alimforce kwenda. Na baadaye Taiwo akiwa anaharakisha kurudi nyumbani ili washerekee siku yao ya kuzaliwa, mzee baba akapata ajali na kwenye ajali mjomba ndio akafariki. Ken anasema Taiwo alikuwa anataka kumfurahisha baba yake na mzee baba amefariki akiwa anajaribu. Kenny anamwambia Chief neno la mwisho ambalo Taiwo alimwambia kabla hajafariki. Mzee baba alimtaka Kenny amwangalie Eka na hata amchukulie kama dada yake, na mwamba anasema amefanya hivyo kwa miaka 3, lakini mzee wake anataka kumfanya avunje hiyo ahadi. Mwamba anamwahidi Chief kuanzia leo hatoishi kwenye kivuli cha Taiwo kwa maana yeye ni Kenny, na pia ajali kama mzee wake atamnyang'anya kila kitu, ya yupo tayari kwa maana hata yeye anataka kuanzisha kampuni yake. Mjomba akafunguka maneno mazito sana ambayo yalikuwa yamejaa moyoni mwake. Chief anamwambia Kenny alimpoteza mke wake siku ambayo wakina Kenny walizaliwa, hivyo mzee baba anasema aliahidi moyoni mwake kwa watoto wake ni lazima watalipia. Mwamba anasema anajua kabisa kwa kitu ambacho alikuwa anakifanya ni kibaya na hata marehemu mke wake asingependezwa. Mzee baba anaomba msamaha kwa mtoto wake kwa yote ambayo yametokea. Kenny akamwelewa mzee wake, na siku iliyofuatia Kenny akaenda kukutana na kina Eka na hapa Wamba wanazungumza. Kenny anaomba msamaha kwa Eka kwa yote ambayo yalitokea huko nyuma. Eka akamwelewa Kenny na akamwambia siku zote atabakia kuwa kaka yake. Kenny akamwambia Eka chifu na yeye anaomba msamaha kwa yote ambayo yalitokea, na pia anamtaka Eka arudi nyumbani tena akiwa na Ejike. Ejike baada ya kusikia hivi, mzee baba akafurahia. Kenny akamgeukia na Ejike na hata hapa anamshukuru kwa yote ambayo amemtendea. Muda huu huu Wamba akiwa anazungumza, Praise akaja hapa. Kenny alipomwona Praise, mzee baba kama kawaida akaanza kuona aibu, ila Ejike pamoja na Eka wakamshawishi Kenny na mzee baba akarusha kamba. Praise akamwelewa Kenny na wawili hawa wakaanzisha mahusiano. Sasa final siku ya kumbukumbu ya Taiwo imeshafika. Pia leo ni siku ya kuzaliwa kwa Kenny, hivyo Wamba wamekutana mezani kwa ajili ya kusherehekea. Hapa wanamwombea Taiwo aendelee kupumzika kwa amani. Pia Kenny na yeye anatakiwa awe na maisha marefu. Familia ya Chief sasa hivi ina furaha ya kutosha na hata Chief ashakunjua roho yake, hivyo sasa anapatana na watu wote. Uche yeye ameshamkosa Kenny na hapa mlinzi anamtania, ila Uche anamhakikishia huyo mlinzi kwani lazima atakuwa mama mwenye nyumba, na sasa anahamishia majeshi kwa Chief. Bidada anaongea kama utani, kumbe ni ukweli. Siku hii hii bidada akaenda kwa Chief na kama kawaida ana ile supu yake, lakini Chief akamwambia Uche afocus na kazi yake na cha kuwashawishi watu. Pia kama kazi imemshinda basi anaruhusiwa kuacha. Uche akaomba msamaha na Chief akamwelewa, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hivyo nikushukuru sana mda wangu wa nguvu. Ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa na nazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.